Sasa ukiwa kanisani ukakimbiza shilingi bila kufanya personal development, maendeleo binafsi ya roho yako wewe,
Mm. Yeah.
Mm.
kualign na mapenzi ya Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu ni bora kuliko matakwa yetu.
Mm.
Mm.
Lakini kitendo cha kuacha kufuata matendo ya matakwa ya Mungu,
Yeah.
Ya kufuata.
tukafuata njia zetu tunazohisi zitatupa utoshelevu, ndio tunadumbukia kwenye matatizo.
Mm. Mm.
Ndio anasema hamuombi, hata mkiomba maomba vibaya, mvitumie kwa tamaa zenu wenyewe.
Mm. Vibaya. Mm.
Sasa hii kitu ni kigumu kidogo, na hapo ndipo nilipoandika concept ya maisha.
Yes.
Maisha ni zaidi ya chakula.
Ni zaidi ya chakula.
Watu wengine wanafikiri ninasema wasile.
Mm.
Ndio maana yake sasa.
Okay. Ah,
Unanipata?
Mm.
Sasa kama unataka kufanikiwa kwenye marketplace, marketplace nini?
yes, hapo nimekupata. Mhm.
Sokoni, out of the church ndio marketplace.
Yeah. Yes.
Ukiangalia sasa hivi setup of Christianity duniani, sio Tanzania, setup ya Ukristo duniani,
Mm. Mm.
kuna matabaka, kuna vitu vinajulikana ni vya kiroho na kuna vitu vinajulikana ni vya kidunia.
Mm.
Ukienda zamani, miaka ya nyuma kidogo, utagundua media ilikuwa dhambi,
Mm.
si unaelewa?
Kabisa.
Mhm.
Facebook dhambi, hata M-Pesa ilikuwa dhambi, yani social media dhambi, so many things ilikuwa dhambi, si unanielewa?
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kulikuwepo na distinction kati ya vitu vya kiroho
Kabisa. Na vitu vya kidunia.
Ya kidunia.
na vitu vya kidunia. Mpaka sasa hivi hiyo concept makanisani ipo.
Mm.
Mtu akiingia kanisani anajifanya mtakatifu,
Akitoka
na kule anasema anaenda kuongea na Mungu kwa habari za ufalme, za habari za kwenda wapi?
Mm.
mbingu.
Mbinguni.
Mbinguni.
Mnyenyekevu.
Na wala yale yaliyoko kule kanisani hayana mahusiano na maisha yake ya mwilini hapa duniani.
Yeah.
Anachokwenda kule ni kuhakikisha roho yake iko vizuri, siku Bwana akirudi amtwae.
Yeah.
Akishatoka kanisani, another thing,
Kasahau kila kitu.
Ni mtu mwingine.
ni mtu mwingine na anatumia principle tofauti kusurvive kule.
Mm. Yeah.
Lakini Yesu alitutuma kanisani, alitutuma duniani.
Aituma duniani.
Alitutuma duniani.
Ehe, kama alitutuma duniani, mbona tunaweka hivi vitu vyote tofauti? Tutawavutaje watu kule nje? Amesema tuwe nuru na taa ya ulimwengu.
Yeah.
Mm.
Ulimwengu ni kanisani?
Mm-mm.
Hapana.
Sasa kule tunaendaje? Kwa sababu ulimwengu maana yake ni nini? Kwa sababu ulimwengu una tafasiri kama tatu.
Mm.
Lakini ulimwengu unaozungumzwa hapa ni mifumo.
Yeah. Yeah.
Kwenye ulimwengu huu kuna mifumo.
Mm.
Mifumo ambayo tunaita sisi industry. Ukienda kwenye marketplaces, kuna mifumo ya afya, kuna mifumo ya elimu, kuna mifumo ya entertainment, si unanielewa?
Yes. Mm. Mhm.
Kuna mifumo ya fedha, kuna mifumo ya usafirishaji, kuna industry wanaita sector.
Yeah. Mm.
Kuna sekta zaidi ya kama 18 20 ambazo ndo zina control ulimwengu.
Mm. Yeah.
Na kila sekta ina utaratibu wake.
Wake.
Na kuna sekta zingine kwenye kila nchi zimeingiliwa mpaka na serikali kwa sababu ya umuhimu wake, kama afya, elimu.
Mm. Mhm. Yeah.
Huwezi ukajitungia mtaala wowote ukamfundisha yeyote.
Mm.
Itabidi upitie NECTA wapi waangalie if you are teaching something.
Sure.
Afya huwezi ukafika tu mimi natibu tu dawa nimezitoa wapi, haiwezekani.
Mm.
Serikali inaingilia. Sasa wewe ambaye ni kijana unataka kupata pesa, kanisani au kwenye Biblia hakunaga pesa.
Mm.
Ukienda unafunga siku 40 upate hela, unapoteza muda wako. Kwa sababu sisi ni watu wa ufalme wa Mungu tunaoishi duniani.
Yeah.
Ndani ya ufalme wa Mungu, kwenye ufalme wa Mungu, ulimwengu wa roho, hakuna matatizo.
Mm.
Na kwa sababu hakuna matatizo, hakuna hela.
Mm.
Duniani kuna hela kwa sababu kuna matatizo.
Ah, okay.
Unanielewa? Kwa sisi tunatarajiwa to download data kutoka kwenye ulimwengu wa roho usiokuwa na matatizo, tuje tusolve matatizo ya wanadamu ili watulipe.
Nakuelewa. Yeah. Mm.